Kwa hivyo tusome kwa pamoja vielezi.
Vielezi ni maneno yanayoeleza au kufafanua vitenzi,vivumishi au vielezi vingine. Vielezi vinavyofafanua vitenzi. Kwa mfano, Furaha alicheza vizuri. Wanafunzi walisoma usiku. Vielezi vinavyofafanua vivumishi. Kwa mfano, mvulana mtundu sana aliadhibiwa. Alipodungwa na kisu kikali alihisi mno uchungu. Vielezi vinavyofafanua vielezi vingine. Kwa mfano, tulitembea haraka zaidi. Gari lilimfikisha nyumbani salama. Vielezi hujibu swali: vipi, lini, mara ngapi na wapi. Kuna aina nne za vielezi: namna, wakati, idadi, mahali. Vielezi namna au jinsi. Vielezi vya namna hutumika kueleza jinsi kitendo kilivyotendeka. Vielezi vya namna ni vya aina sita. Vielezi namna halisi. Haya ni maneno ambayo hayatokani na maneno mengine bali ni vielezi asili. Vielezi hivi hufafanua vitenzi, hueleza vivumishi na huvumisha nomino. Mifano katika sentensi: watoto walicheza taratibu. Hii ni kazi bure. Aliabiri gari mbovu sana jana jioni. Wakati wa kiangazi watu hunywa maji mengi zaidi. Daktari alimtibu mgonjwa upesi. Vielezi namna vikariri. Hivi ni vielezi ambavyo hurudiwa kwa mfululizo. Mifano katika sentensi: Alitembea polepole alipoitwa na mwalimu. Watoto walilala kifudifudi waliposikia sauti ya nyuki. Mwizi alipopatikana alibebwa hobela hobela na wananchi wenye hamaki. Askari walipita haraka haraka mbele ya jukwaa. Ali alifanya kazi yake upesi upesi ili asiadhibiwe na mwalimu. Vielezi namna mfano. Hivi ni vielezi vinavyotokana na aina zingine za maneno zalika, kama vile kivumishi au nomino. Vielezi hivi hupatikana kwa kuambilisha ki kwenye neno. Kiambishi hiki ni cha kufananisha. Mifano katika sentensi: Alifanya kazi yake kistadi. Alitembea kijeshi alipoitwa. Watu katika kijiji kile walifanya mambo yao kiajabu. Mtoto yule alipigwa kikatili na wenzake. Msichana yule anatenda mambo kiume. Vielezi vya mahali. Vielezi hivi vinahusiana na tabia ya kitu. Hueleza hali ambayo kitendo kilitendeka. Mfano katika sentensi: Polisi waliwafyatulia wezi risasi haraka. Wanafunzi walisimama wima mgeni wa heshima alipowasili. Alilia kwa uchungu alipopashwa habari ya kifo cha kakake. Msamaria mwema alimhudumia manusura yule upesi ili kuyaokoa maisha yake. Wachezaji walishangilia kwa furaha walipowasili katika uwanja wa ndege. Vielezi namna ala au kitumizi. Hivi ni vielezi ambavyo kwavyo hutajwa kitu kilichotumika kutendea jambo fulani. Mfano katika sentensi: Samaki hutengwa kwa nyavu wanapovuliwa. Alivuka mto kwa mtumbwi. Zaburi alisafiri kwa ndege mwaka jana. Mtoto mgonjwa alipelekwa hospitalini kwa pikipiki. Wahalifu walibebwa kwa gari hadi mahakamani. Vielezi vya namna viingizi. Hivi ni vielezi ambavyo huingiza.
Milio ya matendo yanayotendeka. Aghalabu hutumia tanakali za sauti. Mifano katika sentensi: Ni vyema kunyamaza ji unaposoma. Maharusi walicheka kwekwe walipopewa zawadi. Mtungi wa karume ulitumbukia tumbwi majini. Waombolezaji walilia kwikwikwikwi wakati wa mazishi ya mheshimiwa. Wasikilizaji walitega masikio ndi ili wayasikie yaliyokuwa yakisemwa. Vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati hufafanua au kueleza wakati wa tendo au tukio. Kuna aina tatu za vielezi vya wakati. Vielezi vinavyotaja wakati maalum. Hivi hutaja siku, mwezi, majira ya siku au mwaka. Mifano katika sentensi: Saida atasafiri kesho kwenda Ulaya. Alisherehekea siku yake ya kuzaliwa mwezi wa Mei. Jimbi la kwanza hufika alfajiri. Mwaka jana tulisherehekea uhuru wetu. Wageni waliwasili Jumamosi. Vielezi ambavyo havitaji muda au wakati maalum wa tendo. Baadhi yavyo ni zamani, kale, kitambo, awali, sasa, daima, halafu, baadaye. Mfano katika sentensi: Hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi nchini. Alitaka baadaye. Haki za watoto hazikuzingatiwa zamani. Sasa elimu katika shule za msingi ni ya bure. Gari la moshi liliondoka stesheni kitambo. Vielezi viambishi vya wakati. Vielezi viambishi hutumika kuondokezea wakati. Mfano katika sentensi: Kiambishi po. Juma alipowasili alilakiwa kwa shangwe na nderemo. Alipofaulu katika mtihani alituzwa zawadi. Watoto wale walipocheza barabarani waliadhibiwa. Vielezi idadi. Vielezi vya idadi au kiasi hujulisha tendo limetukia mara ngapi. Kuna vielezi idadi halisi na vielezi vya kiasi vya jumla. Idadi halisi. Vielezi hivi hufafanua kutendeka kwa kitendo kinachoweza kuhesabika. Mifano katika sentensi: Daktari alimwagiza mgonjwa ameze tembe za dawa mara tatu kwa siku. Zabara alifanikiwa kupata kazi mara ya nne. Wanariadha hufanya mazoezi kila siku. Mwalimu mkuu alimwonya tafuteni mara ya mwisho. Idadi ya jumla. Haya ni maneno yanayofafanua kutendeka kwa kitendo kisichoweza kuhesabika. Kwa mfano, gari kweche lilirekebishwa mara nyingi lakini halikurekebishika. Mtoto alifurahi sana alipotuzwa zawadi. Chakula kidogo walichoandaliwa hakikuwashibisha. Watu humwomba Mwenyezi Mungu daima. Vielezi vya mahali. Hivi ni vielezi ambavyo huonyesha mahali kitendo kilifanyika. Vielezi hivi vinaweza kuwa viambishi au maneno kamili. Vielezi mahali yenye viambishi. Viambishi hivi hutokezea kuhusu mahali. Mifano katika sentensi: Pale anapoishi hapavutii. Mle sandukuni mna nguo. Darasani mna wanafunzi. Kule alikozikwa kumepandwa maua mazuri. Garini alimoingia mlikuwa na majambazi. Vielezi mahali vya maneno kamili. Maneno haya yanaweza kuwa nomino au vihusishi. Mifano katika sentensi: Alielekea mashariki mwa Uganda. Riziki amepeleka vitabu shule. Mkulima ameenda shamba. Mgeni alikaribishwa ndani. Ndege waliruka juu.
Vizuri. Kwa hivyo nataka ufanye zoezi swali la kwanza peke yake.